Waziri Mkuu mpya wa Haiti Ariel Henry ameapishwa Jumanne kuanza majukumu ya nafasi yake hiyo, hii ikiwa ni baada ya kuuawa kwa rais wa taifa hilo wiki mbili zilizopita, ambapo ameahidi kuhakikisha nchi inakuwa salama na kuhakikisha uchaguzi unafanyika. Henry ameapishwa kabla ya kuundwa kwa serikali mpya, ikiwa ni hatua ya kujaribu kuiweka nchi katika utulivu baada ya kuzuka ghasia kufuatia kifo cha Rais Jovenel Moise aliyeuawa akiwa nyumbani kwake mapema Julai 7. Kuapishwa kwa Waziri Mkuu Henry, ambaye aliteuliwa na hayati Rais Moise siku kadhaa kabla ya kifo chake, alionekana kama mtu muhimu katika kuelekea kufanyika kwa uchaguzi uliokuwa ukidaiwa na raia wengi wa Haiti pamoja na jumuiya ya kimataifa. Uapisho huo ulifanyika Port-au-Prince baada ya ibada ya kumkumbuka Rais Moise ikiambatana na hotuba na shamra shamra nyingine. Watu 12 wamefariki dunia katika mafuriko yaliyosababishwa na mvua kali kuwahi kutokea na kusababisha mafuriko katika reli iliyo chini ya ardhi nchini China na kusababisha abiria kukwama huku kiwango cha maji kikijaa. Zaidi ya watu 500 waliokolewa katika handaki la reli katika jimbo la Henan kwa mujibu wa maafisa. Siku kadhaa za mvua kali zimesababisha uharibifu wa kiwango kikubwa na kusababisha watu 200,000 kuondolewa katika makazi yao. Juu ya ardhi, barabara zimegeuka kuwa mito huku magari na mabaki ya vitu vingine vikisombwa na maji yaliyokuwa yanaenda kwa kasi. Idadi kadhaa ya watembea kwa miguu ilibidi waokolewe. Zaidi ya dazeni ya miji ya jimbo la Henan imeathirika na kumfanya Rais Xi Jinping wa China kueleza athari za mafuriko hayo leo Jumatano na kueleza kuwa kumetokea vifo kadhaa na uharibifu wa mali. Waziri Mkuu wa Tunisia Hichem Mechichi amemtuhumu waziri wa afya aliyemfukuza kazi Fauzi Mehdi kwa uzembe katika wizara yake baada ya idadi ya wagonjwa wa COVID-19 na vifo kuongezeka kwa kasi nchini humo. Waziri huyo anakosolewa kwa kufungua vituo vya kutolea chanjo kwa raia wote wa Tunisia kuanzia wenye umri wa miaka 18 katika sikukuu takatifu ya Kiislamu ya Eid na upungufu mkubwa wa gesi ya oxygen katika hospitali ya nchi hiyo. Watu wengi walikwenda katika vituo hivi Jumanne, lakini chanjo zilikwisha muda mfupi na kusababisha ghasia kubwa. Virusi vya korona vimesababisha sekta ya afya kutetereka katika taifa hilo la Afrika Kaskazini na kumekuwa na upungufu wa hewa ya oxygen katika hospitali katika majimbo kadhaa. Mapema mwezi huu, msemaji wa Wizara ya Afya alielezea hali ya sasa ya janga la korona kuwa ni mbaya. Na timu ya Milwaukee Bucks imevunja mwiko wa miaka 50 wa kushindwa kutoa ubingwa wa NBA, ambapo nyota wa timu ya Bucks kutoka Ugiriki Giannis Antetokounmpo aliongoza timu yake kutoa ubingwa wa NBA. Katika moja ya mchezo mkali wa fainali ya NBA kuwahi kuchezwa, Antetokounmpo mwenye umri wa miaka 26 alifunga pointi 50 na rebound 14 na kuzuia mipira mara 5, na kiwango hicho kilisababisha Bucks kuifunga Phoenix Suns kwa pointi 105 kwa 98. Antetokounmpo ambaye amecheza fainali yake ya kwanza alitajwa kuwa mchezaji bora wa fainali hizo baada ya kuiongoza Bucks kushinda michezo 4-2. Kiwango chake hicho kimemfanya aingie katika orodha na kuwa mchezaji wa tatu katika historia ya ligi ya NBA akiungana na Michael Jordan na Hakeem Olajuwon kushinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi na mchezaji bora wa fainali na huku kuwa mchezaji bora katika safu ya ulinzi.